Tunazungumza kuhusu aina mbalimbali ya vyakula. Pengine mwalimu, chukulia pale.
Nashukuru sana kakangu. Kwa hakika kwanza tujue kwamba chakula ni kitu gani. Kimsingi chakula ni kiliaji. Kiliaji chochote kile ambacho mtu hula ili aweze kuzima njaa, nitumie lugha ya kinahau, ili aweze kuzima njaa, huitwa kwamba nini? Huitwa kwamba ni chakula. Na kwa hakika chakula kama tulivyosema pale awali kwamba hata mwanafunzi huyo anapokuwa njaa, anapokuwa amebanwa na njaa ama na kiu, akienda pale shuleni ama darasani, kwa hakika hataweza kutulia, hataweza kumakinika kamwe. Atakuwa tu hapa akitapatapa na kuhangaika hangaika, akitazama saa aone umefika wakati wa chamcha ama umefika wakati wa saa 4, aende bora aweze kunywa labda ile chai ya shuleni ama aweze kupata kopo la uji na kadhalika. Kwa hivyo utapata kwamba bila chakula nani mwanafunzi na hata mwalimu huyo huyo mwalimu wake hawezi kutulia pale shuleni na kufanya kazi kwa namna nzuri. Kwa hivyo utapata kwamba jumla chakula ndicho muhimu zaidi katika maisha yetu, kwa mzazi, kwa mwanafunzi, kwa mwalimu na jamii yote kwa jumla. Ningependa kuanza kwa vyakula ambavyo mara nyingi watu huvitaja kwa namna mbaya, huvitaja kwa kukosea, labda nini, labda maendelezo yake, ama labda kwa kutumia lugha ya mama wakidhani kwamba ni Kiswahili sanifu, kumbe mambo sivyo. Kwanza kabisa tuelewe kwamba neno omena, watu wanasema neno omena, omena kwa hakika si Kiswahili kamwe. Omena ambayo ni samaki wadogo wadogo katika Kiswahili sanifu huweza kuitwa dagaa. Omena huitwa dagaa. Kwa hivyo tusije kuzoea kuandika neno omena kama wewe ni mwanafunzi unaandika kwenye insha yako kwamba tulikula sima ya bada kwa omena na kadhalika. La hasha. Sema kwamba tulikula sima ama ugali kwa nini? Kwa dagaa. Na nimetaja neno sima ya bada, watu wakashangaa, nikaona wakinitazama hapo kwa jicho kali.
Ndio swali ambalo wengi wamejiuliza. Kuna sima na kuna sima. Umesema sima ya nini?
Sima ya bada.
Sima ya bada. Kwa hivyo hapo najua itakuwa kikubwa zaidi, swala kubwa.
Kweli.
Sima ya bada.
Sima ya bada nimeona hata wengi katika tarabu wakiimba.
Pengine waweke wazi. Hata nimeona mwelekezi wetu Hiran Mugaisi vile vile amegutuka, ameshangaa sima ya bada ni sima ipi?
Sima ya bada ni ipi? Kwa hakika sima ya bada ni sima inayotokana na ule unga wa muhogo, inatokana na makopa. Makopa ni mihogo ambayo ilikaushwa kisha ikasagwa ikawa tikitiki na kuwa unga. Kwa hivyo unapopika sima ama ugali kwa kutumia ule unga wa mihogo, basi hiyo sima inaitwa sima ya bada.
Sima ya bada.
Na kwa hakika wakati huu wanasema ni wakati wa njaa. Huku magharibi wanasema kwamba ni wakati wa njaa. Kama wakati huu wa njaa, nafikiri hiyo sima ya bada ndio itakayoshika tumbo vizuri kwa muda mrefu, na tena watoto hawali kwa pupa zaidi, maana yake hawapendi. Kwa hivyo utaweza kuila kwa muda mrefu kuliko ile sima ya mahindi ya kawaida, ile ya dona.
Mahindi ya kawaida. Kwa hivyo kila laheri sima ya bada kwa kila mwanafunzi na kila familia. Sio kwamba tunapigia debe, sio biashara. Mwalimu, endelea.
Nashukuru sana. Pia kuna mambo ambayo wengi wamekuwa wakitaja kwa namna mbaya, kwa mfano kumazoea tu kwamba sijui suudha ama managu na kadhalika. Kwa hakika katika Kiswahili sanifu mboga hizo zinaitwa minavu. Minavu katika ngeli ya ui kumaanisha kwamba umoja wake ni mnavu, minavu. Nimeukata mnavu, tumezikata, tumeikata minavu katika ngeli ya ui. Kwa hivyo minavu ndio watu huita kwamba sudha ama nini managu kutokana na lugha zetu za kiasilia. Kwa hivyo unapata wanatumia lugha za kiasilia mpaka zinakita mizizi, inakuja kuwa ni kama ndio Kiswahili sanifu. Pia kuna nini? Kuna kile chakula kilikuwa kinaitwa githeri. Yaani githeri siku hizi pia ni neno ambalo limerasmishwa, limehalalishwa, limewekwa kwenye kamusi. Kwa hivyo githeri ni kisawa cha pure. Githeri ama pure ni ule mseto wa mahindi na maharagwe. Wengine pia huchukua mahindi, maharage na choroko ama adesi, kisha wakapika kwa pamoja. Basi mseto huu ambao umepikwa pamoja, maharagwe na mahindi ukaiva, ndio unaoitwa nini? Kwamba ni pure. Kwa mfano nimekula pure ya bure. Nimekula pure ya bure. Sasa utapata watu wanasema labda kwa leo wanasema juu ya menjera, wale wenzetu wa Luo wanasema kwamba sijui nyoyo na kadhalika, lakini kwa Kiswahili sanifu tunaita pure.
Naam.
Tunaita pure, lakini siku hizi wameongeza pia githeri ili watu waweze,
Kwa hivyo mwanafunzi atakayetumia githeri atakuwa sawa kwa sababu tayari imewekwa kwenye kamusi.
atakuwa sawa kwa sasa. Hilo lishakubalika, kwa hiyo githeri ni sawa. Pia kuna mambo ya nini? Kuna mambo mengine ya vyakula ambayo pia hutatiza sana katika nini yetu. Kwa mfano matunda, kuna tunda ile linaitwa papai. Wengi husema pai pai.
Nisaidie paipai nile. Unapata kwamba ni makosa pale katika maendelezo, neno hilo linafaa kuwa nini? Papai. Kwa hivyo ni papai wala si paipai. Paipai unapata kwamba mtu atakuwa ameenda nje ya maendelezo ya kawaida. Ningependa kuchukua pia fursa hii kuangazia neno nduma. Watu husema nduma. Nduma kwa hakika limezoeleka mpaka wanaona ni Kiswahili. Lakini ukweli mchungu ni kwamba si Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu la neno nduma ambalo jinsi tunavyoita nduma ni viazi vikuu.
Viazi vikuu.
Ama kwa umoja kiazi kikuu.
Kikuu, naam.
Kwa hivyo kiazi kikuu ndicho nini watu wanaita nduma kwa namna mbaya. Alafu pia kuna aina za viazi vingine ambavyo kuna viazi vitamu, ile ambayo sweet potatoes, kuna ile tunaita Irish potatoes inaitwa mbatata. Ama ukipenda useme viazi mbatata. Kwa hivyo narudia kwamba kuna viazi vikuu, kuna viazi vitamu na pia kuna mbatata ama viazi mbatata vile mduara mduara inaitwa viazi mbatata.
Mbatata.
Pia kuna mchele. Waswahili kusema kwamba mchele ni mmoja, lakini mapishi ni mengi. Hiyo methali ina maana kwamba jambo moja linaweza fanywa kwa namna mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hivyo tunapozungumzia aina za michele, kwanza kuna mchele ambao hupikwa tu kwa kukorogwa korogwa kama uji, unakuwa tu muoevu, dabadaba na kadhalika. Mara nyingi unapikia mgonjwa ama unapikia mtu mzee ambaye labda meno mdomoni ana tatizo na kadhalika. Basi mchele unapopikwa kwa namna ya uji uji unaitwa kwamba ni ubwabwa. Unaitwa kwamba ni ubwabwa ama mashendea. Kwa hivyo mashendea ama ubwabwa ni mchele uliokorogwa korogwa tu ukawa kama uji, ili anyoshe mtoto, anyoshe mgonjwa ama anyoshe mtu ambaye labda matatizo ya meno yanamtatiza na kadhalika. Pia kuna aina ya mchele ambao hupikwa tu kwa kuchemshwa. Mchele unapopikwa tu kwa kuchemshwa basi huitwa wali. Huitwa wali na pia huitwa machaza. Siku hizi tunakaanga, lakini kitambo tu kimsingi huo tu ulikuwa tu unachemshwa kisha walike namna hiyo. Kwa hivyo unapokuwa tu unapikwa na kula unachemshwa na kukuliwa namna hiyo, ulikuwa unaitwa nini? Ni wali, na pia wali huitwa kwamba ni machaza. Pia kuna mchele ambao utapika, kisha ukishapika mchele huo uweke ndani viungo mbalimbali, uweke ndani labda pilau na kadhalika, bizara ama binzari nyembamba na kadhalika. Ukishapika mchele na uweke ndani viungo vya aina hiyo, basi utapata mchele huo utaweza kuitwa kwamba ni nini? Utaitwa kwamba ni pilau. Utaitwa kwamba ni pilau. Pia tena unaweza pika mchele huo ukaweka ndani nyama kiasi, kuna pia viungo viko ndani yake. Basi ukifanya hivyo, huo mchele utaweza kuita kwamba ni biriani. Biriani. Tofauti hapo watu wameweka ndani nyama, kwa hivyo unakuwa ni biriani. Kwa hivyo kuna nyama ndani, kuna pia viungo ndani yake kadhalika. Alafu kuna ule mchele ambao umepikwa kwa namna tamu zaidi, kwa namna tamu kama halua ya lozi, kama halua ya badamu. Huu unaitwa kanzi. Kanzi ni mchele ambao umepikwa, viungo vikawekwa ndani, pia mbali na viungo ukaweka ndani nyama na pia ukaweka ndani nini zile nafaka kama zile choroko, adesi, pojo na kadhalika, pia zikawekwa ndani yake. Kwa hivyo unapata ni mseto wa vitu vyote vitamu ambavyo watu hupenda. Nyama iko ndani, zile nafaka kama ile nini na kadhalika, ndengu ziko ndani yake, na pia kuna viungo ndani yake. Kwa hivyo huu unaitwa kwamba nini? Sasa utapata kwamba umekuwa mtamu kuliko nini? Kuliko ubwabwa, ni mtamu kuliko wali, mtamu kuliko pilau, mtamu kuliko nini? Biriani. Kwa hivyo hii ni kanzi.
Kanzi.
Kanzi. Kwa hivyo kanzi mbali na kuwa mahali pa kuweka vitu, kuhifadhi vitu vyako vya thamani, pia kanzi ni aina ya mchele uliopikwa na kuungwa zaidi na kuwekwa ndani vitoweo kadhalika. Pia kuna vyakula viowevu, na vyakula viowevu ambavyo ni muhimu tuvijue. Kuna chakula kama vile uji ambao unakorogwa tu kwa mwiko na kadhalika. Mwiko huu, uji huu huitwa kwamba pia ni kanji. Fulani amekunywa kanji, fulani amekunywa uji. Tofauti na wenzetu Waingereza husema kwamba eating porridge. Katika Kiswahili tuseme kula uji.
Kula uji.
La hasha.
Kunywa uji.
Hiyo itakuwa ni tafsiri sisisi. Kwa hivyo katika Kiswahili ni kunywa uji. Kunywa uji.
Na ni tatizo kubwa kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanatohoa moja kwa moja kutoka kwenye Kiingereza hadi Kiswahili.
Hadi Kiswahili.
Eating porridge.
Eating porridge.
Na kula uji.
Na kula uji. Kwa hivyo haya kula uji tafadhali, haya wachee Waingereza, wachee Wazungu. Sisi wa Afrika wacha tudumishe Kiswahili chetu ambayo ndio Kiswahili ni utamaduni wetu.
Tunywe uji.
Tunywe uji.
Naam.
Tunywe uji. Uji pia upo, pia kuna uji wa bada kama ile sema ya bada. Pia kuna uji wa bada pia mtamu sana, na kwanza ndio hata muhimu zaidi kiafya na kadhalika. Ningependa pia nizungumzie kuhusu aina za mboga. Wewe tunajua tu kwamba mboga kwanza kimsingi lina maana ya jumla.
Kwamba chochote kile ambacho unatumia nini, unatumia kulia chakula kikuu ama kulia mlo mkuu huitwa mboga. Mboga. Kwa mfano unasema mboga ya nyama, mboga ya samaki na kadhalika, ama mboga ya maharage na kadhalika. Lakini kimsingi tu mboga katika uhalisia wetu wa utamaduni tunajua kwamba mboga ni zile za majani. Na hapo pia watu hufanya makosa, wanasema kwamba mboga za matawi. Sema nisaidie mboga za matawi.
Mboga za matawi.
Hapo hapo hakuwa na maana kwamba labda tawi ndilo jani. Kumbuka kwamba tawi ni branch. Tawi ni branch, majani ni leaf. Kwa hivyo kama ni leafy vegetable tunasema kwamba ni mboga za majani wala si mboga za matawi kama tunavyozoea kusema wengine wetu.
Ndio, matawi.
Mifano kemkem ya mboga ni kama vile ile tumezoea kwamba sukuma wiki, kuna mboga zinaitwa, nimeona mwelekezo wetu hapa akituambia kwamba kuna mkunde, sijui mkunda na kadhalika. Ukweli ni kwamba mboga hizo zinaitwa kunde.
Mwelekezi wetu amesemaje?
Amesema mkunde ama mkunda. Nikacheka mpaka mbavu zikaniuma. Kwa hivyo wengi kwa hakika ukosea kusema kuna mkunde, niuzie mkunde, niuzie mkunda na kadhalika. Lakini utapata kwamba mkunda na mkunde hata si Kiswahili hicho. Kisha ukija kwa kunde ni mbegu, hasa ni mbegu hasa za mboga zile ambazo zinaitwa kunda. Kwa hivyo kunda, mboga zinaitwa kunda.
Kwa hivyo kuna mboga kunda.
Mkunda, na kuna zile mbegu zake ambazo zinaitwa kunde. Unaweza nunua hizo mbegu za kunde ukaenda ukapanda, kisha mwisho ukaja kuchuma nini?
Kunda.
Kunda.
Na mtazamaji, nikitumai hapo inabidi uangazie zaidi kwamba kuna mbegu ni kunde, alafu basi unapanda kunde ili kupata kunda.
Naam. Ili kupata kunda. Sasa zile mboga ni mboga zinaitwa kunda. Hata si mkunda, kunda. Na mbegu zilizopandwa ni kunde. Ingawa hizo mbegu pia unatumia kupika labda pure ama ukazichemsha na ukuzila pia. Sasa
Mkunda ni ya mwelekezi wetu tu na wenzake.
hiyo ina maelekezo yetu ya bora mawasiliano. Lakini hapa tunataka mawasiliano bora, bora.
Bora na
Pia kuna mboga nyingine kama vile mchicha, kuna mchicha, kuna mboga kama vile mlenda, kuna mboga kama vile cauliflower, mlenda.
Mlenda, unazungumza kuhusu mlenda, wengi wanasema mrenda. Kwa hivyo nipe mrenda.
Mrenda basi. Sasa wanaongeza paka ujue ile lugha ya kiasilia kilio ndani yake. Mrenda, mrere, mrenda. Lakini ni mlenda.
Mlenda.
Kwa hivyo ni mlenda ama
Kwa hivyo mwanafunzi pale shuleni badala ya kutumia mlenda kwamba pengine pale nyumbani tulipikiwa mrenda, unasema ulipikiwa mlenda.
mlenda. Mlenda kwa umoja, kwa vile ni nyingi ni mlenda.
Naam.
Alafu kuna ile ile za kizungu kama vile cauliflower, pia ni mboga, unaandika kile unaandika kwa Kiswahili cauliflower, unatoa tu cauliflower, cauliflower. Kuna mboga zinaitwa figili. Figili pia ni mboga za kizungu ambazo zimekuja baadaye baadaye. Pia kuna mboga kama vile kabeji ama kabichi, inaitwa kabichi ama kabeji, yote inaruhusiwa katika Kiswahili. Hizo ama kabeji.
Kabichi, kabeji.
Hayo yote pia inaruhusiwa katika lugha yetu ya Kiswahili. Pia kuna spinachi. Spinachi pia ni aina ya mboga ambazo tunazitumia katika kulia mlo mkuu. Ikumbuke kwamba mboga hizi zinatupa vitamini na vitamini hutupa kinga dhidi ya maradhi. Mbali na mboga hizi pia kuna matunda. Matunda pia ikumbuke ni chakula, na mboga huchumwa, hayachunwi, mboga hazichuni, zinachumwa.
Zinachumwa.
Mboga huchumwa, pia matunda huchumwa. Matunda haya pia hutupatia ni chakula na hutupatia vitamini. Kama kuna matunda kama vile machungwa, kuna mapapai, si mapaipai, mapapai, kuna ndimu, kuna nini, kuna limau, kuna machenza, kuna matomoko, kuna matufaha, kuna mapera na kadhalika. Matunda ni mengi sana, na matunda haya yote na mboga ndivyo vyanzo vya vitamini katika miili yetu. Tunapokula vitamini kwa wingi, basi tutapata tukua buheri wa afya, tutakuwa salama salimini, magonjwa kidogo yatatukimbia na tutaishi tukiwa tukifurahia afya zetu. Ningependa pia kuzungumzia vile vyakula vioevu ambavyo nilikuwa nimesahau kwa namna fulani ama nilikuwa nimeviacha kando ili nije nikichanganya changanya. Kuna chakula ambacho tunaita chai, chai ambaye haina maziwa. Chai ambayo haina maziwa ni kinywaji na pia jumla ni kinywaji chakula, kwa hivyo tunaita chai ya mkandaa.
Chai ya mkanda, si chai ya mkanda.
Chai ya mkandaa. Si chai ya mkanda, si chai ya mkanda. Kukanda ni kule kuganda, kule kitu kushikana shikana.
Naam.
Na umenikumbusha hata jambo fulani rafiki yangu, tunakanda unga wa ngano. Tunapokanda unga wa ngano ile dafu.
Hatugandi.
Hasa useme ule mgando ama nini? Hasa ule unga ambao ushawekwa ndani maji na kadhalika, kisha ukaweka ndani ya hamira, yani baking powder, tutauita kwamba ni kinyunya.
Kinyunya.
Kinyunya. Kutokana na kinyunya hicho ndipo tutapikua nini? Keki, tutapikua mikate na pia tutapikua nini? Maandazi baadaye. Kwa hivyo kinyunya ni ile dafu.
Ukishachanganya unga wa ngano pamoja na labda maziwa, maji moto ama maji baridi kutegemea na jinsi unavyopenda, sukari kidogo ndani yake, kisha upike nini chapati ama upike keki ama upike maandazi, basi utapata kwamba umetumia nini kinyunya, ukafanya mviringo mviringo, ndipo uweze kupika vyakula vya aina hiyo. Kama ni mkate utaoka mkate. Kama ni maandazi mengine hayo utaweza tu kuyakaanga, lakini utakaanga kwa mafuta mengi. Utakaanga kwa mafuta mengi. Na tunapozungumzia mafuta mengi pia hapo mwanafunzi na mzazi na mwalimu mwenzangu hapo atahadhari na vyakula vya mafuta mengi kama vile chips. Pia ni vyakula lakini vina mafuta mengi, na tunaambiwa na madaktari siku zote kwamba vyakula vyenye mafuta mengi ni hatari kubwa, si salama kwa afya zetu.
Vina athari kubwa zaidi, si salama.
Pia soseji ni tamu sana, hata mimi naipenda kweli kweli na ila karibu kila siku, lakini madaktari wanasema kwamba kwa vile imetosa kwenye mafuta mengi si vizuri kukula kula kwa wingi, pia ni hatari kidogo. Haya, pia kuna peremende ambazo zina sukari nyingi sana, vyakula ambavyo vina sukari pia ni hatari. Hizi pipi, peremende kwa fujo, lawalawa na kadhalika, udo udo hapa na pale, makumbo, yani snacks, pia lazima tutumie kwa namna kwa kiasi fulani tu, lakini zisiwe nyingi kupindukia.
Wale wataalamu wa afya watatueleza kwamba tukumbatie vyakula vya kiasili, tukumbatie vyakula vya pale shambani,
Basi unaposema vyakula vya pale shambani, gwiji sana wewe, basi ni kama vyakula kama vile mihogo. Mihogo ni vyakula vizuri sana vya shambani, tena viazi vitamu
viazi vitamu. Kila wakati kama huu uchumi kwa mbaya, vyakula kupandishwa bei zaidi, ni wakati wa kuweza kukumbatia vyakula kama hivi basi.
kweli, viazi vikuu, mihogo hiyo ulivyosema, tule ugali labda uliopikwa kwa unga wa mtama, uji kwa unga wa wimbi.
Kabisa.
Kuna maboga ile tunaita pumpkin, inaitwa maboga. Kwa hivyo moja ni boga, tofauti na boga boga.
Hapa Bungoma inawezekana, kwa sababu nakumbuka wakati mmoja, mara yangu ya kwanza kuja hapa, nilienda kwa rafiki yangu mmoja tukala wali. Baada ya kutamatisha wali, nilidhani kwamba tunapumzika ama tunalala sasa, lakini walituambia kwamba tunakula wali tukingoja chakula. Kwa hivyo chakula ni kipi? Ugali tu.
Oh, kwa hivyo huku magharibi watu wamezoea tu chakula ni lazima wale ugali.
Tunakula wali tukingoja chakula. Kwa hivyo chakula ni ugali
Basi wale wao wako taabani wakati huu sasa ni hatari, hata ungeamua kula ugali kwa ugali mwingine kama kitoweo basi.
wakati ule. Lakini kwa sasa shilingi 200 utanunua chakula ama utanunua sufuria shilingi 150?
Wakati ule. Kwa hakika ni hali ghali sana, hiyo ni ghali zaidi. Lazima tutafute vyakula mbadala, na vile vyakula mbadala ulivyosema ni vile vya kiasili ambavyo ni vizuri sana kiafya na pia havitumiki kwa wingi sana. Kula kidogo tu ushashika tumbo vizuri. Mahindi, viazi ulivyosema, mihogo, mtama, maboga, hata miwa tumumuche, hata miwa pia ni vyakula. Hata miwa tumumuche miwa ili kuweza kuziba pengo la kiasi cha chakula ambacho kitakuja kitakuwa ni kidogo, na tunakunywa maji kisha siku zinasonga. Hivi karibuni mambo yanaweza kuwa mazuri, labda ni baada ya kura, labda Mungu ametaka kura hizi ishe kisha mambo yawe mazuri. Na huenda tena
Wakura ziishe, Wajackoyah abadilishe uchumi, eh?
abadilishe uchumi, labda mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa ni mazuri sana, yatakuwa ni mazuri sana. Pia kuna nyama.
Na
Nyama ingawa pia tunaambiwa kwamba nyama ile nyekundu nyekundu si nzuri sana kiafya. Tuzoee kula nyama nyeupe, yani almaarufu white meat. Kwa hivyo nyama nyeupe kama ya kuku, nyama kama ya kuku ni nyama nyeupe nzuri.
Kwa hivyo nyama nyeupe alafu naam.
Nyama kama ya sungura wanasema nyama red meat ni hatari.
Red meat. Kwa hivyo red meat kwa Kiswahili
Nafikiri kijumla tu wanasema kwamba ni huu ni mlo hasi. Ni mlo hasi ambao ndio unaula, lakini ukishakula tena mwisho utakuletea madhara ya kando kando. Kwa hivyo ni mlo hasi. Ni mlo ambao tunaula, lakini tutahadhari tusile kwa wingi sana. Kama ni kule chinyango vile pande vya nyama, kule chinyango 2 3 4 hivi, kwa ni vidogo sana. Na kama ni umekata kipande kikubwa zaidi, hata kimoja kimetosha.
Kimoja kinatosha.
Kimoja kimekutosha.
Kwa hivyo mwanafunzi asiseme red meat kwa Kiswahili alafu aseme
Ati aseme nyama nyekundu, hiyo itakuwa ni tafsiri sisi. Sema tu kwa jumla kwamba white meat hiyo bado pia kuna tatizo hapo.
white meat.
Hakuna tafsiri ya moja kwa moja ya kusema nyama nyeupe ama nyama nyekundu. Aseme tu kwamba kula nyama ya samaki, kula nyama ya kuku ni salama.
Aweze kuorodhesha, eh?
Ni salama kuliko kula zile nyama nyingine za kama vile ng'ombe na kadhalika. Kidogo zina madhara kando kando, ingawa ni tamu. Kwa hivyo utamu unakuja pia na madhara yake.
Madhara yake.
Ningependa pia kutaja aina za maandazi. Tunajua tu maandazi, lakini kuna aina mbalimbali za maandazi. Kuna donasi ama donati, ijulikane kwamba ni maandazi hayo.
Kuna mahamri ambao hupikwa sana sana kule sehemu za pwani, kule sehemu za mwambaoni. Mahamri ni aina ya maandazi. Pia kuna nini? Kuna maandazi mengine kama vile kibibi, inaitwa kibibi ama kwa wingi vibibi. Vibibi pia ni aina ya maandazi. Pia kuna kaimati, kaimati ni aina ya maandazi. Pia kuna para, kuna mengine mengi sana ambayo inaitwa jelebi. Kwa hivyo kuna aina mbalimbali ya maandazi kutegemea na jinsi wanavyomuundo wake wanavyoyaunda na kuyafinyanga, ule mkao wake ndio unaotoa majina tofauti tofauti tofauti. Unajua kwamba labda hili kwa vile muundo kwa pembe tatu, basi hili ni sambusa. Andazi hili linaitwa sambusa kwa sababu limeumbwa kwa namna ya pembe tatu. Kwa hivyo haya majina mbalimbali ndio yanafanya tunajua kwamba hii ni sambusa, hii ni jelebi, haya ni mahamri na kadhalika. Kwa hivyo maandazi ni aina hiyo. Pia kuna aina mbalimbali ya mikate. Hapa mwanafunzi na mzazi na mwalimu ajue kwamba chapati pia ni aina ya mkate. Chapati pia ni aina ya mkate, na kuna aina nyingine ya mikate. Ikumbuke kwamba pia keki ni aina ya mkate. Keki si aina ya andazi. Keki pia ni aina ya mkate, maana yake huokwa.
Mkate.
Ajabu tu ni kwamba chapati pia ni aina ya mkate lakini haiokwi. Kisha pia kuna mikate ya mofa, kuna mikate ya maji, kuna mikate ya boflo ile kwa tunakula zamani imeshikana, hakuna slice ndani yake, inaitwa mikate ya boflo na kadhalika. Tumesahau pia kutaja ndizi katika vyakula vya kiasili. Ndizi pia iko katika upande wa chakula cha kiasili, na kuna ndizi aina aina. Kuna ndizi ainati kama vile ndizi aina ya bokoboko, kuna ndizi aina ya kisukari, kuna ndizi aina ya mkono wa tembo na kadhalika. Kwa hivyo ndizi pia ni aina ya chakula cha kiasili. Na hata katika jamii fulani ndizi hizo huweza kukaushwa kisha zikasagwa, zikishakuwa kavu zikasagwa na kukawa na unga ambao unatumika tena kupikia nini? Sima, kupikia chapati, kupikia mandazi, kutokana na nini? Kutokana na ndizi kama mali ghafi. Kwa hivyo tunajua kwamba ndizi pia ni mojawapo ya chakula cha kiasili. Pia kuna asali. Asali pia ni chakula. Asali pia huitwa uki. Kwa hivyo unaporina asali, kumbuka kwamba ni chakula kizuri sana ambacho pia ni tiba ya kifua, tiba ya kikohozi, tiba ya mambo mengi, na ukila asali mara kwa mara, licha ya kuwa na utamu, pia ni tamu kwa afya yako, maana yake
Lakini pale pale kwa asali mwalimu, kidogo sasa hivi mambo yamebadilika. Utapata kwamba kuna asali ghushi sana.
ile ya sukari guru.
Asali ghushi, sijui anatumia nini kuitengeza, lakini ni ghushi kabisa.
Kweli kweli.
Na naambiwa kwamba ina athari kubwa zaidi, na kidogo ni vigumu kutofautisha ama kubainisha asali ya asili na asali ghushi. Sijui kwa mwanafunzi sasa hivi ama kwa yule ambaye anataka kutumia, umezungumza kuhusu baadhi ya umuhimu wa kuweza kutumia asali, lakini kidogo ukitumia asali ghushi vile vile kidogo ina athari zake.
Sasa nafikiri hatua kidogo ya kutahadhari ni kwenda kununua vyakula katika maduka ambayo yameidhinishwa ama kwenda kwenye maduka kuu. Najua mara nyingi maduka kuu hayakubali vyakula gushi, maana najua vikija kupatikana pale basi wale jamaa ambao huchunguza ubora wa bidhaa watakuja hata kufunga duka na pia wanahatarisha kwani wateja wao kutoroka. Kwa hivyo katika maduka kuu nafikiri mambo yanaweza kuwa mazuri, unapata ile ambayo ni afadhali. Lakini ile za kununua barabarani kwa hakika zile zinachuuzwa, utanunua sukari guru uambiwe kwamba ni asali. Ama utanunua ni asali yenyewe lakini imezimuliwa, wameweka ndani maji moto kwa wingi, kisha ukagandisha na wanakuitia kwamba ina nini, asali. Kwa hakika ni hatari sana injini ikiwa kuna ugushi wa mpaka chakula, basi mambo yanakuwa ni mabaya zaidi. Pia kuna mahindi yale, unajua kuna yale mahindi ambayo pia hukuzwa kwa namna ambayo si ya kawaida, yale ya GMO na kadhalika. Au pia kiafya yanaleta saratani na kadhalika. Kwa hivyo tutahadhari na hayo. Ningependa pia kuzungumzia kuhusu chakula kingine cha kiasili ama cha zamani kinaitwa mlaso. Mlaso ni damu. Mlaso ni damu, damu ambayo imepikwa. Kuna watu ambao, kuna jamii ambazo hata hunywa damu mbichi na ni hatari kiafya, huleta madhara kando kando, inaweza kujisambazia magonjwa bila kujua. Lakini kuna wale ambao pia wamestarabika kiasi kama wewe na mimi, basi unapika damu, unaenda unakinga, wanasema kukinga, unakinga damu, mfugo anapochinjwa chwa, unakinga damu, labda hata birika nzima ama jaki nzima, kisha unaenda unapika.
Wanapika damu.
Ikisha gandamana gandamana imekuwa kama uyoga uyoga, basi utaweza kuitumia kama kitoweo, kulia chakula kingine kikuu, ama hata ule damu yenyewe tu hiyo na uweze kushiba ndi kama kawaida. Kwa hivyo damu hiyo inapopikwa uweze kuitwa kwamba ni mlaso.
Mlaso.
Inaitwa kwamba ni mlaso. Na pia katika muktadha huo huo nimekumbuka kuhusu nini uyoga. Uyoga pia ni chakula cha kiasili, ingawa siku hizi pia uyoga upandwa. Siku hizi pia uyoga upandwa, ukuzwa, lakini uyoga kimsingi ni chakula cha kiasili ambacho kina madini mengi sana katika miili yetu, na tukila uyoga kwa wingi basi afya zetu zitaweza kuwa nini? Zitaweza kuwa bam bam zaidi.
Pia nakumbuka wenzetu ambao wanapenda vileo, penda kubugia angalau chupa moja hivi ya kupangusa jasho jioni baada ya kazi na kadhalika. Kuna vile vyakula ambavyo huliwa pale baani ama pale klabuni baada ya wakati mtu anaendelea kunywa nini? Kunywa bia ama pombe na kadhalika. Basi chakula ambacho huliwa mtu akiendelea kuburudika kwa kunywa pombe na kadhalika pale klabuni ama kwenye baa, hivyo vyakula huitwa asusa. Kwa mfano tuanywa bia na pia mimi hapa na nini na niko na njugu pale nala njugu karanga, pale niko na nini na nala nyama kando kando, mbali na kunywa pombe na pia nala nyama kando kando. Nanywa pombe na pia labda nala biskuti. Nanywa pombe na pia labda nala korosho. Basi unapofanya hivyo jua kwamba hicho chakula ambacho unakula kando kando kinaitwa nini? Kinaitwa asusa. Kinaitwa asusa. Pia kuna pudini. Pia kuna pudini. Pudini ni chakula ambacho huliwa kabla ya chakula kikuu, na hata wengine hula baada ya chakula kikuu, lakini mara nyingi ni kabla ya chakula kikuu ili kuweza nini? Kusafisha umio na kuandaa mwili kwamba chakula ama mlo mkuu waja baadaye. Kwa hivyo hii ni pudini ama watu husema pudding. Watu husema pudding ama pudini. Vyakula vingine vya kiasili ambavyo tunaanza kupuuza puuza na ni muhimu katika afya zetu ni chakula kama vile kumbi kumbi. Najua wengine wananiambia hapo unadanganya. Tunaita kumbe kumbe.
Kumbe kumbe.
Kwa hakika kumbe kumbe ni makosa. Kumbe kumbe ni mazoea tu ambayo yana tabu, lakini jina zuri ni kumbi kumbi.
Ni kumbi kumbi. Naam.
Kwa hivyo nimekula sima kwa kumbi kumbi, si sima kwa kumbe kumbe. Najua wenzetu wa maeneo mengine watashangaa kwani watu kula wadudu.
Nilikuwa mahali wakati mmoja kule maeneo ya Kiambu na ikabainika kwamba ni mimi pekee niliyekuwa nikila wadudu hao, na watu walikuwa wanashangaa.
Unaona sasa? Kwa hivyo nategemea na maeneo. Na samahani kwa kusema hilo, inategemea na maeneo fulani ambayo watu wamezoea kula hivyo. Kwa hivyo kama eneo la magharibi na Nyanza na kadhalika wamezoea kula ile mnaita kumbe kumbe, kuanzia leo jua kwamba si kumbe kumbe, ni kumbi kumbi alivyosema mwanahabari hapa ni kumbi kumbi, si kumbe kumbe.
Ni kumbi kumbi.
Samaki. Samaki ambaye amesifiwa sana kwamba ana protini kwa wingi, na hapa sijasema protini, nimesema protini, kwamba ana protini kwa wingi, na vyakula vyenye protini vinajulikana sana kwa kuweza kurutubisha miili yetu, kuweza kurutubisha miili yetu na kadhalika.
Protini na
Kwa hivyo ni muhimu kujua pia aina za samaki. Nilivyosema awali, ile ambayo tunaita omena kwamba ni samaki, ndio ni samaki, lakini jina omena si Kiswahili sanifu. Kwa hivyo tuwe tukisema kwamba dagaa, dagaa ni aina ya samaki. Dagaa ni aina ya samaki. Pia kuna samaki mwingine ambaye ni mrefu, huwa mrefu anakaa kama nyoka nyoka hivi, lakini mtamu kweli kweli, maana ana mifupa mingi, anaitwa mkunga. Kwa hivyo mkunga, mkunga ni aina ya samaki.
mkunda. Mkunga.
Aina ya samaki ambaye ana fileti kubwa sana, ana minofu mingi, maana mifupa ni michache, nyama ndio nyingi, kwa hivyo anashiba zaidi. Anaitwa mkunga. Kuna samaki watu wamezoea kuita ngege, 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 ngege. Ngege pia ni samaki na pia limekubalika siku hizi neno ngege, lakini Kiswahili sanifu la neno ngege ni sato. Sato, hata sato watu wanafunzi wa sasa kusema nimesema sato Jumamosi, leo Jumamosi.
Sato.
La hasha. Hapa namaanisha sato kwa maana ya samaki. Samaki ambaye ni tilapia, samaki ambaye wengi huita ngege. Na leo ngege baada ya kutumika muda mrefu, siku hizi pia limeingizwa kwenye nini?
Kamusi.
Limeingizwa kwenye kamusi. Kwa hivyo sato ni ngege.
Kuna samaki ambaye mwenzangu Hiran Mugaisi pamoja na wenzangu hapa kina Omukasa wa Milimani wanapenda sana, wanamuita mgongo wazi. Sijui kama mgongo wazi wanatumia sahihi ama mgongo wazi ni samaki yupi huyu?
Oh, nafikiri ni lugha tu ya majira, lugha tu ya msimu, lugha tu ya mtaani. Hiyo ni lugha ya mtaani tu, wako na maana ya samaki wengine kama wale ningu na kadhalika. Ile Nile perch sio? Hapana, hiyo Nile perch, Nile perch. Kwa hivyo hiyo anaita mbuta.
Mbuta.
Kwa hivyo nafikiri ni ningu na kadhalika, lakini hakuna mgongo wazi. Ni jina la kutumia tu kama mgongo wazi. Hata kuna siku hizi nguo pia wanaita nguo mgongo, nguo mgongo wazi, hata mgongo wazi.
Mgongo wazi.
Kwa hivyo kuna nguo mgongo wazi, pia kuna samaki mgongo wazi. Hayo si majina rasmi katika lugha ya Kiswahili. Ninavyojua tu ni kwamba kuna mwingine ambaye pia amekatwa kidogo ako wazi, lakini ni jina sanifu la Kiswahili, tunamuita ng'onda.
Ng'onda.
Watu husema ubambala.
Obambla.
Kwa hivyo ubambala ama shibambala hicho si Kiswahili. Kiswahili sanifu tunamuita ng'onda. Na huwa ashapasuliwa tayari, kwa hivyo akawa mwembamba, na ndipo watu husema kwamba huyu amekonda kama ng'onda. Sababu katika umbo la asilia alikuwa mnene ama mkubwa. Sasa baada ya kupasuliwa akawa ni mwembamba, amepunguka zaidi, labda mbaki robo ya umbo la kawaida. Sasa wakawa wanamuita ng'onda. Kwa hivyo huo ni tashbihi kwamba kakonda kama nini?
Ng'onda.
Huyu kakonda kama ng'onda na kadhalika.
Kama ng'onda.
Kwa Kwa hivyo huyo pia ni aina ya samaki, na kuna samaki wengine wengi sana ambao tunapaswa kuwajua, maanake huja nini? Huja kutahiniwa katika mitihani, na pia ni muhimu tukila katika kama vyakula tunaweza kupata afya zetu zikiimarika zaidi.
Tuna dakika 3 mwalimu, na pengine wakati ambapo natamatisha swali kama hili katika mtihani wa kitaifa, mwanafunzi atarajie litainiwe lipi
Swali kama la
kuhusu vyakula?
kwa hakika swali kama la vyakula mara nyingi huwa ni maswali mepesi sana. Nimeona kwenye jana nilikuwa nikipitia usiku mtaala mpya wa CBC, mtaala wa umilisi ambao unaitwa CBC, ni mtaala wa umilisi. Nikuona vyakula viko kila mahali. Kuna mahali kuna vyakula vya kiasili, kuna mahali kuna vyakula ambavyo ni hatari katika kwa afya zetu, vyakula salama kwa afya zetu, kuna mahali wameandika matunda na mimea. Kwa hivyo unaona kila mahali pamesambaa ni vyakula katika mtaala mpya wa umilisi, yani CBC. Na swali la huja kwa wepesi sana, huja kwa mfano unaambiwa kwamba taja neno baki. Which one is the odd one out? Taja neno baki. Wali, pilau, kanzi, bisi. Umeorodheshwa pale maana kama hayo. Wali, pilau, kanzi, bisi. Sasa utabidi mwanafunzi atumie akili ajue kwamba ashasoma, ajue kwamba kanzi ni aina ya mchele, pilau ni aina ya mchele, biriani ni wali na aina ya mchele, lakini bisi ni popcorns.
Wali. Naam.
Kwa hivyo nikumbushe pia bisi ni popcorns. Popcorns ni mahindi ambayo yamekaangwa. Kwa mahindi ambayo yamekaangwa huitwa nini? Huitwa bisi ama uketo. Sasa watajua kwamba hili la bisi ni inatokana na mahindi.
Na mahindi.
Lakini haya mengine yote yanatokana na mchele.
Mchele.
Kwa hivyo atakuwa ile itakuwa ni neno baki. Wakati mwingine pia wanaweza kuja labda wataji hiyo mchele yote na waweke na mpunga. Sasa wanapoweka mpunga pale utajua kwamba mpunga huu bado ule mmea ambao ungali shambani. Kama ungali shambani mmea ni mpunga. Wakishavuna na bado hawajapika ni mchele. Wakishapika kwa namna ya kuchemsha chemsha, kukoroga koroga, ubwabwa ama mashandea. Wakipika kwa namna ya kuchemsha lakini umeshikamana, basi utakuwa ni wali. Ukuwa tena ni wali ambao umeachana achana, hujashikamana, unaitwa wali pukute, wali pukute.
Pukute.
Na kama umeweka ndani viungo kiasi utakuwa ni pilau. Wanapoweka ndani viungo pamoja na nyama basi itakuwa ni biriani. Na wanapoweka ndani viungo mchele na nyama pamoja na labda nafaka kama ndengu na pojo na kadhalika, basi inakuwa ni kanzi. Kwa hivyo tunajua kwamba hayo mengine yote ni tofauti na nini na ile mpunga ambao ni mmea ambao ungali shambani. Maana hatuwezi kula mpunga.
Naam.
Vingine vyote viweza kuliwa.
Kuliwa. Naam.
Kwa hivyo tunakusema ni lipi neno baki. Pia kuna chakula ambacho huuzwa, unaweza kwa mfano chakula ambacho huuzwa sokoni huitwaje? Kimeshapikwa lakini kinauzwa sokoni, labda mahindi yamechemshwa yanauzwa sokoni. Mayai yamechemshwa yametokoswa, natumia neno tokosa, mayai yametokoswa yanauzwa sokoni. Viazi vikuu vimetokoswa vinauzwa sokoni, hivyo vinaitwa kapile.
Kapile.
Kwa hivyo kapile ni chakula ambacho huuzwa sokoni. Chochote ambacho huuzwa sokoni kishapikwa kinaitwa kapile. Na kapile pia ina maana mbili. Maana ya pili ya kapile ni umewahi kuona zamani wazazi wetu wale mababu zetu ama mababu wakuu wakila viazi vitamu kwa njugu ambazo zimepondwa pondwa kwenye kinu na mchi. Wanatumia nini? Wanatumia ule mseto kulia nini viazi vitamu. Kwa hivyo unapokula viazi kwa njugu ambazo zimepondwa pondwa, basi wewe unakula nini? Pia unakula kapile. Kwa hivyo kapile ni viazi ambavyo vimepondwa pondwa. Ni njugu ambazo zimepondwa pondwa na unatumika kulia nini? Kulia viazi. Alafu nilisahau kusema makumbo, wanafunzi wanapenda snacks. Snacks zinaitwa makumbwe. Makumbwe na kwa umoja ni kumbwe. Na vile vyakula vidogo vidogo ambavyo mtu anakula kula pale akitembea tembea safarini, kama labda nipe ufuta, yani simsim, nipe ufuta kidogo nile, nipe karanga, yani njugu kidogo nile hapo tafadhali na kadhalika hivyo, ama nipe kashata nile. Hivyo vinaitwa udo udo. Kwa hivyo udo udo ama lawalawa ni vyakula vidogo vidogo ambavyo mtu huweza kuonjaonja tu akiwa safarini akitembea na kadhalika, ili kusukuma wakati na kumpa nguvu za kuweza kutembea. Lakini kama anaenda safari rasmi, kile amebeba tu kwamba ataenda kula kama ashafika safarini, hicho kitaitwa kwamba ni makumbwe. Makumbwe kwa maana ya snacks.
La kumalizia upande wako mwalimu, manake naona muda wetu umetamatika. Pengine kama kuna lolote la mwisho kwa mwanafunzi, lolote la mwisho kwa mzazi wakati huu tukitamatisha.
Kwa hakika ushauri wangu mimi kama mwalimu na mwandishi pia wa vitabu, ushauri wangu kwa mwanafunzi na mzazi ni kama alivyosema mwanahabari hapa kwamba kwa hakika chelewa chelewa utapata mwana si wako. Wakati huu mtihani umejongea kweli kweli, unatuchungulia kwenye dirisha, ni Desemba tu na Desemba ishafika. Kwa hivyo tujitahidi sana, tujibidishe, tuzame kwenye vitabu alivyosema rafiki yangu, tudurusu, tubukue, Tumbukue masomo yote kwa usawa, tusawazishe masomo yote. Usiwe kwamba unapenda Kiswahili usome Kiswahili peke yake upuuze Kiingereza. La hasha, sawazishe masomo yote. Ikiwezekana kuwa hata na ratiba mahali kwamba leo nitasoma hisabati, si hesabu, nitasoma hisabati na labda nisome na Kiingereza. Kesho nitasoma Kiswahili na mapisa ama yani somo la jamii. Kwa hivyo tukisawazisha masomo yetu namna hiyo na tusome kwa mpangilio mzuri wa ratiba, bila shaka tutaweza kuambulia alama chungu nzima. Wazazi wetu wataweza kufurahi sana, maana yake tutakuwa tumefaulu, tumefua dafu, na hiyo ndio nia na furaha ya kila mzazi. Ikiwezekana tuje tukutangaza hapa West TV kwamba wewe ndio umekuwa mwanafunzi bora sana nchini Kenya, au umekuwa mwanafunzi bora zaidi katika kaunti yenu ama katika eneo lenu, labda eneo la magharibi zima na kadhalika. Watu watafurahi gaya ya kufurahi. Kwa hivyo haya hayaji bure, haya huja kutokana na bidii, manake bidii ni mali, manake bahati ni chudi na ajizi ni nyumba ya njaa.
Naam, mtazamaji, asante sana mwalimu Omusikoyo kwa kuweza basi kutuangazia ama kuangazia masuala mengi tu kuhusiana na aina mbalimbali ya vyakula. Nikitumai mwanafunzi umenufaika, umejipanga pakubwa zaidi. Ikiwa swali hili basi litatainiwa katika mtihani wa kitaifa, itakuwa basi pilau kwako kama unapenda zaidi pilau. Kipindi cha kwanza ama awamu ya kwanza, kipindi chako cha dawati la lugha tunamalizia pale. Baada ya muda usiokuwa mrefu, basi tutakuwa tukiingia ndani ya kipindi cha pili ama awamu ya pili, mtazamaji, na wakati huo tutakuwa tukiangazia fasihi. Mwenzangu Hiran Mugaisi anatupeleka mapumzikoni. Turejea hapo basi tutakuwa tukizamia swala hilo la fasihi. Usicheze mbali.